Bonjour.
How are you? My good name is Milly Chebby and this is my YouTube channel.
Terence Creative. Yeah, that's why you don't want to introduce me. I have also YouTube channel, guys. Go there. Gang gang there.
Anyway, guys,
Yeah, I confuse you.
but then someday I'll just choose to do my life alone.
Fanya. Do. Do we see?
Anyway, guys, my good name is Milly Chebby.
I'm Terence Creative.
Yes, and this is my YouTube channel whereby if you've not subscribed, I don't know what you are waiting for. Please subscribe and press notification bell so that anytime I upload any new video, you will be among my notification gang, gang.
Gang, gang.
And we are at Westwood, of course. Of course.
Hiyo ni maji yangu.
Where else could we be? In Chayango, please.
Usinisaidie maji ya ndimu.
Nimekuitishia dawa. Thank you, Grace.
Oh, dawa, thank you.
We are at Westwood, guys. To all content creators, if you're looking for a place to create your content, Westwood is the place to be. If you're looking for a beautiful birthday, Westwood is the place to be.
Private parties.
If you're looking for a private party, Westwood, yes, they do have rooms.
Wako na rooms.
If you're looking for a staycation, Westwood is the place to be. We'll put their...
Wako na swimming pool.
Okay, yeah, they have swimming pool.
And good food.
Good. Oh, talk about food. Umeona chai vile imekuja ikiwa mzito. Anyway, if you're looking for all that in a hotel, guys, this is the place to be.
Wedding.
We'll put their number here. You can just call for reservations or inquiries. Otherwise, guys, today when you see the two of us,
Just know it is Convo Corner.
Convo Corner.
Na umenizoea kwa hii channel. I'm not going to be coerced to say things that never happened. They were supposed to happen according to how people want them to happen.
Why are you giving a disclaimer?
As we continue, what are we discussing today?
Today we are discussing our ruracio, our koito. It's called koito in Kalenjin. Of course, we did it the Kalenjin way because I am the girl.
Traditional wedding.
Traditional wedding.
Umeolewa wewe.
You've just engaged me, bruh.
You have been married. That is traditional wedding.
No. No, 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 don't. But don't.
That is traditional wedding.
Ndio umetulia hivi miaka 9 hutaki kunioa?
Aya, sio ni kuolewa.
Hapana, babe. Where? By the way, guys, is ruracio marriage? Me, I want a white wedding.
It is traditional wedding na ulisign.
Me, I want a white wedding. Oh.
Wacha pressure ya social media.
Oh. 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 Oh.
Imagine, my dear, you okay. Kuna watu hata hiyo ring wana, kuna watu hata hawajaproposiwa, kuna watu hata hiyo ruracio, kuna mtu hata anaishi na msichana na hata hawajaijua wazazi wa msichana ama wa baba. Shukuru Mungu.
So where do you fall?
Mi nimelipia, nimeenda, nimejulikana, nimefanya traditional wedding, nimesign. We.
Terence, I need a white wedding. Anyway, today we're talking about our ruracio, a continuation of how we met and how we actually lived together. How he lived.
And why are we living together?
He lived under my roof for 7 years.
Nilikuwa nalipa rent, nilichenjia furniture, nikabuy vyombo.
Ulichange furniture lini, babe? Nikiwa na mimba ya Milla.
That is also change. Nilikuwa nalipa rent.
Okay, fine, good. Ooh.
It was just your house, but I was paying rent as well.
Why did you start paying rent? So we talked about that. Why do you want to take us back? Anyway, guys,
Ulikuwa umeniweka?
mi sijasema, ni wewe umesema.
Hey.
Let's talk about our ruracio.
Funkuntu.
At what point? Wait a minute. Did you talk about your engagement, Joe? That's where we should start, right?
No. Yes, that's where you are engaged.
So today we are talking about our engagement and Koito. Koito is ruracio in Kalenjin. And
Which is also traditional marriage. Wedding.
mimi nitaenda kutafuta mtoto anioa na white wedding. Oh.
Wow. By the way, uko na nini of late?
Nini? Nini?
Uko na kauyu shetani fulani kakutafuta mtu anga. Unanitisha tisha hapa.
Hey. Hii ndio.
9 years hiyo mileage hii.
Wow. Wow.
Anyway, kuna baba hapo nje anakungojea.
Ni umepigisha mileage kwani?
Sips chai. Dawa.
But that's offensive.
Nini hiyo?
Hiyo ni
Nini penzi?
niambie pole.
Umesikia umeumia. Una feel wasted?
Feel used.
Pole.
Sema from the heart.
Sorry. Mileage ijaenda sana, iko sawa.
Sema kabisa.
Ni second hand ijaparara.
Guy, babe.
Gari.
By the way, guys, do I look ni kama mileage imeenda?
9 years. Hebu usidanganye client pia.
Anyway, Baba Milla. By the way, Terence, guys, hii mwaka ikiisha, acha nisiongee bad things over my marriage, no. Good. So, hakuna kitu nasema.
Hii mwaka ikiisha,
Anyway, babe, at what point did you decide hii mali ni yangu?
I was pressured.
Ha! Guy. But then joined home
Ulikuwa nakatiwa katiwa huko nje na watu, so nikaona nisipochukua hii. At what point did I decide what?
that you want to engage me?
Actually,
Ama yule zile saa, ay, lasa tunamala.
it was like 5 years.
It was, tulikuwa tumekaa 20, yeah, it was a fourth maybe.
It was our fifth year. I think I was... There's always what a woman wants, eh?
2017.
There's always what a woman wants, just for her to be content that huu ni mtu wangu, just to seal the relationship. Na because I'd already, sorry, because I'd already decided, nikasema, wacha tufunge ndoa. I remember our engagement was a week before our
Koito. The last Sunday before Koito.
yes. And it was very successful. I thank God.
I
How it happened, it's ni miujiza.
Okay.
It was low budget, but it was superb.
Yeah, low, low, but that's why I want another ring.
Yani,
Because you can afford now. Bro.
nimetoka kusema leo, just because you can afford, you don't have ebu. Hii ring ni mbaya hii.
Si mbaya, lakini tuseme tu, babe, ambie tu watu ni waambie tu ilikuwa how much?
Pure silver. Wacha kukuwa mu extravagant.
Maybe it will encourage someone out there. Say the truth, because I'll put the link of that place. I'll give Joe.
4500.
Imagine. Ilikuwa 4,000.
Usiangalie 4500, angalia mapenzi yenye kijana alikuwa nayo.
In fact, it had, see, I told you it had another one. It had like a twin kake. I think, Joe, you will put the real ring.
I blocked the road.
I know the people Terence bought from, so I'll send you how it looks exactly, the original nini.
Lakini Jfed, Wacha niwaambie watu, hizi vitu za dunia ni vanity.
I love it though. I so love it.
Sasa ningekuwa nimewekelea hapa pete ya 80,000, 100,000, 200,000, even 700. Alafu hebu imagine ukiniongelesha vibaya, naangalia pete. Naangalia pete yangu na inaniuma. But the thing is, it's not about the material thing. It is the commitment and meaning it.
I know.
Whatever I did, I meant. You understand? Whether you have a budget or not, but do to mean from your heart.
I actually,
And I did it from my heart, and it was very successful.
yeah.
My friends came through. We were able to block the Kabarabara,
Kimathi Street.
Kimathi Street, the whole of it. And then ilikuwa poa. It was a good surprise.
Sana. So I'll take you guys through that morning. It was on a Sunday. I used to serve at House of Grace Main Church, HQ, which is on Langata Road. And I had become, in my heart, yeah, it was Sunday afternoon.
Sunday afternoon,
In my heart, I used to feel like Terence might not be a committer. This human being who's not a committer. But I did not think he can surprise me, because Terence has never surprised me.
he can do that.
They all backfire.
Takusurprise.
Backfire na nini? Prado.
Watoto hapa nje.
So that night, that Saturday, our friends decided to come sleep at our place. Mi sikuwa najua nini may happen. Two ladies. So I told them the next day we are going to church. We woke up.
Ilikuwa script.
I know. We woke up, went to church.
Na nilikuwa na pete saa hiyo hapo kwa kitanda.
Kwanza we went for first service. For the first time ever, Terence decided we are going for first service. This is not the man of first service. First service used to start at 10. So inamaanisha lazima tukue House of Grace by 9:30 because I serve at House of Grace.
As an usher.
As an usher. So vile insist tuende, mimi nikajiambia, why not? We showered, we went to church. And he did not dress the best because we were in a hurry by the mimi nilikuwa najua tu ni normal Sunday.
Na hata sikuwa nimenyoa.
Hata hakuwa amenyoa. So we woke up, church. I think we were blessed with a car your time.
Tulikuwa na yani mtu anafaa tu kwanza mahali.
Our first car. Our first car. Si ndio? We had our first car that year tulikuwa na kanisa Note.
Tulikuwa na Nissan Note.
Yenye tulikuwa tumesavia you guy, my guy, miaka 2.
Na unaona hizo.
Miaka 2 tunachukua do tunapea mama yangu. Tunachukua do tunapea mama yangu, mama yangu.
That's has always been the trend for everything.
Yes.
Unaweka kidogo kidogo mpaka ijae.
Exactly. That's what we do most of. Okay, that's what we do when we are investing in anything us. Yeah, so we eye something and then we just put money kidogo. Hii ikikuja tunasema hii yote inaenda hapa this time round. Next time hii ikikuja tunasema tujalipa rent, hii italipa rent, ifanye hivi, ifanye hivi. The next one ikikuja tunapeleka hivyo. So that's what we did. We used to send my mom money. We were mbichi, we didn't know anywhere or anyone who sells cars. So we trusted my mom. We used to give my mom, anapeleka kwa hiyo car bazaar mpaka the time our car was ilikuja by the way.
Ilikuja tu kulala.
So useme hiyo story ya kutolala kwa sababu unapenda kuniingililia.
So where we used to live Pango, kwa balcony yetu unaona nje. So tulikuwa tumeipaki nje.
So usiku kaa tumelala, alarm ilie tu yoyote. Babe, our car is our car safe? Fungua dirisha hivi.
Let me tell you the truth, babe. I used to be paranoid.
But even ulisumbua. Alarm tu kidogo hata kama ni ya lori, cheki. Our car is safe.
All alarms were like, ni ya gari yetu.
But we were so excited, man.
I know.
Tulisave. Yani unajua kusave dhao mbili dhao tano mpaka ikatoshea hiyo gari.
I swear, mpaka ikafika.
Mimi nakwambia hakuna kitu impossible.
Alafu my mom never does anything low. Yani ule alituletea gari karibu ilikuwa imported yani.
Ilikuwa mpya.
Kabisa. Anyway, yeah, that's a story of our car. And if you are there sitting wondering when God will come, he will come through in a small way.
Start saving today.
Start saving small, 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 small. You don't have to wait ati sasa ukuwe na 1 million ndio uende gari. Kata weka, kata weka. Hivyo, that's how you actually, very true.
1 million huanza na bob.
So we woke up, drove to church. After service, nikaambia, I felt like I wanted to serve the second service. So I told Terence, niaje babe, wacha mimi ni serve second service. Aka insist anaenda kumeet nani? Dorothy Getuba.
Ketuba.
Na desire yangu ilikuwa imekuanga Terence I get to that level. Hiyo time hata alikuwa tu anafanya, tulikuwa tunafanya tu Churchill show, nothing else. Hakuwa ati anajulikana kama mi ama nini. So when she told me Dorothy Ghettuba amemcall, when he told me Dorothy Ghettuba had called na amemuita meeting at impromptu meeting, mi nikafurahi, nikajiambia labda something good is going to come.
He told you.
Maybe amekuwa series fulani.
I took advantage. It was an advantage because there is a program we were doing, a project we were doing together, and I was directing.
Yes. Yes.
Endelea. Watu waone mahali mapenzi imetoka.
So mi nikabaki. YY pia alikuwa amekuja church. We used to come with YY, YY comedian.
Oliver Otieno.
Oliver Otieno alikuwa, tulikuwa tumemuinfluence, so he used to come to our church a lot. So that day he was there, he was in church. So yeah, nilimwona amekuja, nikaambia Terence, wenda na gari eh? Ah ah, wenda na gari ya YY, si ndio? Ulienda na gari ya YY, mimi nikabaki na ingine. In fact mlienda naye.
I think so. We came to town together.
You went together to town. Tukabaki mimi, girlfriend ya YY then na asa my friend. After service nikamcall. Tulikuwa tumepanga tukitoka church tunaenda kula nyama. You remember? Tunakula nyama mahali.
Nilikuwa na 300.
I know, tunaenda kula nyama place. Sisi hawa shh.
Lakini umenikula.
I drove to Tao. I was in heels. I remember that day when I was serving, I was in heels. So nikajiambia, ai, mbona tuende kule nyama na hii heels inanichosha. Let me get to Bata and buy another pair of shoe.
Hilton.
Before that, Gertrude, my friend, who's been used always to nini me, to woo, inaitwa to woo me.
Raba. Lua.
Alikuwa amenikutuliwa mi, alikuwa amenicall akaniambia nimpitie pale K24 amalize program alafu tufanye nini? Tuende pamoja mahali tunaenda kula nyama.
Tuende.
Akaniambia because tulikuwa tunaenda Lavi.
Tulikuwa tunaenda kula nyama South B. South C. Oh yeah.
Unakumbuka? Yes, tulikuwa tunaenda Lavi.
Amboseli.
Yes, Amboseli. Akaniambia kwa sababu sitakuwa kwa ruracio yako, nimekatazwa off. She used to work that time, an 8 to 5 job next weekend.
Because Ruracio was to be next week.
I really want to buy you something. I want to contribute to your koito, and before that I buy you lunch. So come for the money, but a lunch is on me tomorrow. So mimi nikajiambia wazi. Then she loves nyama, nikamwambia cool. So I went, drove K24. Nikamngoja huko. So kumbe she was keeping me because Terence and my other friends were not ready to receive me yet.
Alikuwa amenisave kwa simu yake kama Jennifer.
Alikuwa amekusave Jennifer. So she kept calling this Jennifer and they are talking on phone na anashinda akimwambia tu, okay fine. Alafu ananiambia zi tusiharakishe, ningoje hapa kidogo, sijui nachukua nini, tukangojea. After that nikamwambia, ah, kama bado uko na haraka fanya hivi, tuende Bata. We went to Bata. I bought shoes by the way, lakini akakataa nichange hiyo viatu. Nikamwambia viatu kwanza nilikuwa nimemjamia. Namuuliza unakataa nivae rabasi yangu yenye mimi nimebuy? Unanikataza nivae kwa nini? Akaniambia zi, chukua tu. Alafu anakuanga mia anaweza niweza, una get ni ako na strong personality kaa yangu.
Mi siwezi kukuweza.
So ni huyo ananiambia zina, akachukua akakunja akasema actually I'm paying for it, you're not even paying for it. She paid for it. We went. So immediately tuliingia kwa gari akaniambia guy, aki nipeleke pale Nation Center Cop, nahitaji kutumia mtu do urgently. We drove tukiwa Hilton, barabara iko so weird, maaskari wamejaa na kuna lights imefungwa. Oh, vile tulitoka Hilton tuliswitch, beshte yangu akainsist drive Clarice.
Clarice.
Nikakaa on the co-driver seat. So vile tulifika hapo Hilton, maaskari wamejaa. Yaani ikakaa weird sana. Barabara iko clear, Kimathi Street mzima iko clear. Mdema akaruka lights. Nikamwambia mbona unaruka lights na una maaskari ndio wale? Na unajua tu maaskari not in a bad way. Kama hata kazi yao si hiyo kazi ya traffic, watakushika tu.
Juu ni serikali.
Akadrive kidogo kidogo, maaskari wakafanya tu hivi mkono. Nikamwambia listen, eh?
Me, I don't play these games. Uliona tu maskari na wewe umevuka lights. So you deal with them. Na nikavuta kiti yangu nikakaa. Kama you deal with them. Wakasema songesha kiti, songesha gari, songesha gari. Tukasongesha gari mpaka hapo nje ya Nation.
Na hakuwa na driving license.
Sikuwa na driving license. Yeah, nani Clarice hakuwa na driving. Akauliza, wapi driving license, madam? Akasema, akastammer. Kumbe ni script. Akastammer. Akasema, madam, shukeni wote. Shukeni wote. Au huku nyuma wanasema, Chebby, tulia. Kumbe wananijua fire mama. Usionge, usionge. Chorea, chorea.
Ukatoka na 200.
Unapenda kusema hiyo kitu. Okay, nilitoka na 200.
Eh, ulikuwa unataka kuhongana. You wanted to give police bribe and you are from church and you are an usher. Proceed.
Anyway, nikashuka vile nilishuka tu hivi. Nikizunguka kutan.
Venye ulishuka tu hivi na 200 yako.
Niko na watu na placards. Imeandikwa
Will you marry me?
Chebby.
Chebby, will you marry me?
Yes, that's how it was.
Aiku, ausikii ni kama una reminisce.
Au saizi kidogo. But yes, I felt so good. I was so I did nikaanza ku
Utarudi kwa ile kitu ya mileage. Haikudhidhumui.
I felt nice.
Hey.
I was so confused for a minute. Nikashangaa hiki karibu nimwambie, please stand up, don't do this.
Yule wangu kampenda na vyote vyangu, simulia walimwengu, nishampa moyo wangu. Mie nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shanienzi. Mie oh, milele nishazama, sinitafute kule, oh, kwa mabinti nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishahama. Angalia ishara, tazama ishara, angalia ishara, mimi nishazama. Mola tusaidie kwa wema wako, tuwe na ndoa yenye furaha milele hadi milele. Oh, nimeshapatikana yule mume wa mapenzi shanienzi, yeah. Mie, oh, milele nishazama.
I said yes.
And here you are.
Yeah. Happy.
Ulijiingiza mwenyewe.
Happy. I'm here happy. I don't regret.
So but hiyo kitu ilikuwa yani ni coincidentally because I called my cop friend Kwach, nikamuuliza ni aje? Mwanzo nilikuwa nataka ukuje unifungie barabara hapa kidogo, kuna kitu nataka kufanya. Bahati mzuri akaniambia, ah, hata sijui tumetoka sijui mkutano wapi, tuko na mabesti zangu, mabesti zake ni askari, karibu mbao. Kawaambia, ah, kujeni. Coincidence.
So wakaenda tu wakaget permits.
Wakafunga barabara.
Wakaambia wadosi wao, of course watakuwa wanafunga barabara because it's for a short time. That's how Terence proposed. How did you feel?
I felt I accomplished. Na pia alikuwa amenikasirikia juu ananiambia ujue, oh, sijui koito yetu ni next week, usijaribu kuniletea pete mbele ya wazee. Nilimwambia nataka kuproposia hapo mbele ya wazee. So alikuwa amejam na hakuwa na expect everything. Tukapropose, alafu tukangojea one week.
Down we went to Eldoret. Talk about our koito. That's how our proposal was, by the way.
What?
And it was so memorable. I remember the next day I woke up. I was in all
Bloggers
bloggers, all.
na magazeti.
Nikilala usiku mi weka silent mode. Mi weka silent mode. So when I woke up, nilipata karibu 13 missed calls. Watu wanataka kujua hiyo story, how it went. I felt so good, man. I felt so good.
Congratulations.
Actually, it was hata kwa Pulse, Kiss, it was all over. Actually, you will put, I still have them. I kept them for memory. So you will see them here.
Yeah, of your lovely husband. So the following week was Koito. Tulikuwa tunaendelea kuchangisha pesa ya Koito. Tunachanga pesa mahali tuko, marafiki wanataka kuzindikisha, wakuzindikishe. Actually it was supposed to be on 14th.
It was 14th.
Yes.
Yeah.
Unataka niseme hiyo story?
Sema, unaona vile mimi nimetulia na kungojea. Sema story.
So, na usijaribu kuninterrupt.
Sita kuinterrupt.
So tukachanga pesa tukaita, tukapeana
Mimi nitapeana side yangu, wewe peana side yako.
familia, tukasema Koito ni next week 14th. It was on a Saturday.
Yeah. No, it was on a Friday.
It was on a Saturday.
It was on a Friday.
Friday. Hiyo Friday because show ilikuwa Thursday.
Usiseme ile kitu nataka kusema. Juu hiyo Friday.
Kwa nini?
Usiseme, tuendelee, focus on Koito.
Sawa. Friday Thursday alafu Friday ndio tulikuwa tukasafiri. Tukaita Rosa ikakaa, nilikuwa nimeita anko yangu na mabro zangu wakakuja, na ndio alikuwa anisimamia YY na Otos ndio alikuwa best man wananisimamia.
Otos.
So hiyo siku
Wait. Mimi nikatoka. See, of course I have to go early because it's my Koito. I have to make sure everything.
umeanza kuniinterrupt, si ndio? Nataka kusema hii story vile unataka. Haya.
Nataka sasa utafika hapo siku ya kutravel. Si mimi niko nyuma. I left Nairobi on Tuesday because I had to get home, make sure everything is okay, make sure all suppliers bring everything on time, finish on the few things that we needed to pay. So my family, all my family actually, my family and my siblings, my mom, all of us went down on Tuesday. We really went early. Just my mom is a perfectionist, so we had to be home early. So I left on Tuesday. And when I was leaving, because I know my husband, nikamwambia, babe, the remaining things that you're supposed to do, that is one, shaving your hair. Two, picking your outfit. You know, you had picked your outfit. It was picking your shoes. Three, there were a few things that in Kalenjin you were supposed to buy. To duvet, blanketi, sweaters. You were supposed, yeah, gifts.
Gifts.
You were supposed to get them early. Nikakwambia, make sure Thursday usitoke home, lala home the whole day. What did you do?
So what happened, I went to town.
Okay.
And
Which day?
on Friday usiku, we were supposed to travel on, yeah, Thursday usiku.
No, Thursday usiku. Thursday. Because you traveled Friday morning.
Yes, Friday nikatoa pesa ile na
Ile siku, is it the same day that your wife told you not to leave the house?
yes ma'am.
Why did you leave the house?
I don't know ma'am. So mi nikaenda nikatoa kitita cha pesa, nilikuwa nataka nifike huko nijioneshe.
Alikuwa amesave, by the way.
Nilikuwa nimesave na kuna marafiki walikuwa wameniambia, ah, shika hii, weka mafuta mahali, nunua kambuzi mahali. Nikachukua kitita changu cha pesa, nikasema hiki nitaenda nakyo nyumbani, alafu asubuhi tuamkie niende ni surprise bibi na familia yake.
Familia yake. Hata si bibi, mama yangu alikuwa furahi hiyo siku.
Yes. Katoa pesa zangu vizuri, nikachukua taxi. Hiyo siku chukua taxi, kuna mahali panaitwa Chai Road, ni pa hatari sana. Venye nilishuka hapo Chai Road na hiyo pesa nilikuwa nayo, kushuka hivi, I think ni vijana wanne walikuja wakanivamia na wakaiba ile pesa.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Nikabaki na zawadi.
Continue.
Hata hiyo picha iko hapa, niliangushwa kwa matope na nikararuliwa nguo. Sawa. So nikafika kwa nyumba, nikaambia ndugu yangu alikuwa huko na kuna msichana mwingine best yako Mary.
Mary wa church.
Mary. Nikaambia Mary kuna anko yangu na brother yangu wawili mnawajua, I only have two brothers. Nikawaambia. So akaniuliza tutaambia watu nini na harusi ni kesho na Rosa ishafika iko hapo hivi inangoja tuamke tuende nao. Nikawaambia msiambie mtu chochote mpaka tufike huko. Sisi tukaamka vizuri tukaingia kwa Rosa saa 9. Tukafika tukaenda Naivasha. Naivasha nikachukua, unataka kusema nini?
Kitu. Point to note. This 2017, Terence was a big gambler. To date, mimi Millicent Chebet. Eh? I pray to know the truth.
So uamini niliibiwa.
Mimi sijasema hivyo. Wacha watu wanisaidie pia hapa kujua kama labda ulirubiwa. Joe ataweka hiyo photo yenye ulisema
Mpaka nilikuwa nimekatwa.
niliona wana nani wapi?
Nimekatwa hapa hivi kwa trouser.
Nguo, lakini babe wewe ni actor. Hey, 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 hey.
Hapana.
Guys, decide for us. So these guys who stole your money did not steal the gifts.
Because nilikataa na gift. Now they went
Duvet, Terence amebeba duvet ngapi? Duvet 4. Pili, Baba Milla. Unaishi Pangani? Ulienda Chai Road kufanya nini?
Chai Road ndio kinyozi na kuanga 24 hours.
Wapi? Wapi? Wapi Chai Road?
Chai Road hapa panaitwa Carnation, kulikuwa na kinyozi na hiyo ndio ilikuwa nafunganga late.
Lakini bado ulikuja LD kama hujanyolewa?
Sasa nilichanganikiwa baada ya uvamizi.
Anyway.
So umekuwa ukilive na trust issues kwa hii relationship.
You and me the same, guys. You and me who's watching the same WhatsApp group. Munisaidie hapa.
So nikaibiwa. We continue.
Umefika Naivasha.
Nikafika Naivasha, tukachukua wamama wetu 9. Relatives na anko yangu na guka yangu, you know my guka. So kufika Eldoret, hapo panaitwaje? Elgon View. Kuna kinyozi na kuanga hapo. Hii time yote tunaenda hatujawaambia chochote.
Wewe hujawaambia chochote. Wewe na brothers wako ni wa loyal.
Mimi sijawaambia chochote. So sisi tuko na wewe alikuwa anakuja baadaye na gari yake, tulikuwa na autos. So kufika hapo kwa kinyozi, kabla ninyole, nikaita anko yangu na guka yangu, nikamwambia by the way, mkae mkijua mimi sina pesa. Niliibiwa jana usiku. Akasema, hii, sasa tutaenda kuambia nini? Na guka yangu mimi nikawacha huko hivi waking'ang'ana. Nikaingia nikanyolewa vizuri. Sasa hiyo nimejam, niko na usingizi. Kutoka hapo wakasema twendeni. Tukatoka hapo nje kwanza tukachanga 23,000.
Guys, my mother received 23,000 on our Ruracio day. 23,000 only. 23,000.
Kwa nini unataka ni complain? Mbona unapiga my mother received ni kama ilikuwa ni kutaka kwetu. So hiyo 23,000 tukasema tuende ndio tutapeana huko hivi. Sasa hiyo sherehe imewekwa huko. Tent zimewekwa, mbuzi, kijiji yote imejaa hivi nga inangojea huko. Nikita Kering ako huko. She is a guest musician. Anangoja kuimbia maharusi. Tukafika ndani venye mnaingianga nini nini, Rosa ikafika. Kufika unafaa kuingia kwa nyumba pale wazazi waongee, alafu ndio. So anko ya huyu akaanza kusema, asanteni kwa kuja. Msichana mmemwona ni mgani? Wasichana wakaanza kuitwa, ni huyo, sio huyo, ni huyo. Sasa si tuka identify msichana ndio, nikasema ndio huyo. Alafu akaambiwa arudi huko ndani. So huyo mjomba wake akauliza, sasa mmeona msichana? Mmekuja namna gani? So guka yangu anakuwaga Mswahili akasema tunashukuru sana kwa ajili ya kutukaribisha katika huu mji wenu, na kuna jambo ambalo lilitendeka jana. Kijana ambaye anafaa kuwa akioa, pesa ambayo alikuwa amebeba aliweza kuibiwa. Wakanyamaza, akawaambia hata sisi tulinyamaza hivyo. Sisi wakati alituelezea pia sisi tulinyamaza hivyo, tukakosa namna. Hey, mimi nakaa huko nasikia wakale. Sasa Otos niambia, mkweu bwana, ukutueleza bwana, ni aibu gani umetutia hivi? Mkweu. Otos kwa hivi. Bado tunaona Otos akinisimamia hapo nikisign. Thank you so much and why. Mkweu bwana, sasa hii ni aibu gani bwana? Sasa tukaambiwa tutoke nje kama kawaida ya tradition. Tuende tu tuongezee pesa. Wakati tulitoka nje, mimi sijui ni nini walisema huko ndani. Wewe ndio utatuambia ni nini walikuwa wanasema huko ndani. Though hapa nje tulikuwa tumejaribu kuchangisha.
Kuongezea hiyo 23.
Kuna boy wangu aliniongeza 2K, so ikakuja 25.
Ikafika mwisho. 25.
Kitu tuko na 25, hatuna pesa nyingine lakini confidence iko huko juu. Sema leo lazima tuende na msichana.
Now let me tell you, when you guys vile muli drive in hapo kwa gate, home kwa gate, you looked so frustrated. You know someone, you know your partner, unajua tu partner wako. Terence alikuja kichwa ilikuwa chini, si kierere vile anakuanga na kierere. Life yake ilikuja after, mtaona kwa video actually. Life yake ilikuja after. When he came in, sijui heart yangu ika skip like vile nilimchungulia.
We. It trembled.
Si kwa sababu ya nini? Something I don't know, you look tense and I'm like, "Hey, that's unlike Terence."
That's not my love.
Imagine. The next thing ni auntie yangu. Si nishaitwa ile ya kwanza, mabeshte yangu wameingia, Terence akasema, "Sio huyo, sio huyo." Vile ilifika ni mimi, of course akasema sasa ndio huyo. Auntie yangu akaniita. Auntie yangu Mngereza, msomi. Akaniambia, "Auntie, hebu come." Nikaenda akaniambia, "Auntie, how well do you know your partner?" Nikashtuka. Kwa sijui where the angle, sijajua bado.
Oh, ama ulikuwa unadhani kuna bibi mwingine?
"How well do you know your partner?" Nikamwambia, "I know him.
Very well.
Why, auntie?" Akaniambia, "So he claims to have been robbed last night.
Allegedly.
Yeah, he claims to have been robbed last night. Did you know about that?" Nikamwambia, "No."
But I had called your sister Chiri and I told her.
You actually called my sister Chiri.
Yeah.
So Chiri said later that ulikuwa umemcall na umemwambia, lakini umemwambia usiambie nani? Usiambie Chebet. Sasa asiniambie. Akaniambia, "Okay, fine, if you trust him, we'll take your word."
Na akarudi by the next thing nasikia ni pastor. Pastor alisema nini, babe? Mama kitupea story.
Alisema msamehe kijana. Wacha kijana aendelee, sherehe iendelee. Sasa part sijakwambia ni venye tulifukuzwa nje. Unajua huko ni wazee wanaingianga. So wale wa mama wetu tisa kutoka Naivasha walikuwa nje. Venye tulifukuzwa kutoka nje, washaanza kupiga nduru. Cheki yangu. Etrai bado. Bado. Wasianze sahi. Ngoja bado. Tika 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 kuina. Tika kuina. Bado tujamaliza.
Wale wenye walikuwa nje wako wanajua what was happening inside.
Juu alikuwa ameambiwa mkiona tumetoka mjue
So mjue ni wakati tumepewa msichana.
kitu hakujua nafaa kutoka na msichana. Buda, tukarudi ndani. Tumeongeza dhao ngapi? Mbekse. Tukarudi, ukaangu akaambiwa na anko yako. I think sasa hao auntie alikuwa ameintervene na pastor akasema, hii itakuwa ngumu kidogo lakini mtuambie basi mmepanga aje. Kukaangu akamwambia hii 25,000 tuko nayo hata tutaki ikuwe deni. Hatutaki ihesabu kama mahari.
Ongea na sauti vile watu wanasemanga wakusikiangi, eh?
Akasema sema hii 25,000 ambayo iko hatutaki muhesabu kama mahari, hii tunapeana kama pole, mkule mbuzi, alafu sasa tutakuja kulipa mahari. My friend, ambie tuandikiane mtalipa in how many months? Alikuwa mpeana
Ulikuwa umepeana 5 ama 4?
4 months, 4 months.
I think tena alikuwa amepeana 4 months.
Sasa niko na stable income.
Aki z.
Niko na kazi stable.
Z.
Niko na kazi lakini kazi versus bills.
Na gambling.
Mshahara wangu ilikuwa inabaki. Na gambling ndio in the picture.
Point to note for Kalenjins, kwanza kwetu. So you know people have their way of doing their things. Kwetu vile mimi nimekuwa. Brother yangu alipooa, Alioa, my sister in love is just not so far from where we live. The next day, yes, alioa girl next door.
Alioa the girl next village.
The next day, they came for all their cows. Zinakuanga specific number, specific njao, specific mbuzi.
Mbuzi.
The next day sisi tulipika, kuna kitu wanafanyanga traditionally, Kalenjins know it, wakakujia vitu zao. So my mom knew. Mimi huyo ameolewa na Wasapere. Lazima tumalize. So my mom wanted to, for her, she didn't want the cows. Of course, hatungetoa ng'ombe Murang'a tupeleke ushago. My mom stays in Nairobi. So for her, she had agreed, they had agreed they will convert to cash.
Money.
So hata walicalculate kila kitu, ng'ombe, si mlicalculate hapo ndani ukiwa tu uko ndani. Ng'ombe ni ngapi na inakuanga how much, waka break down ikakuwa certain total. Ulipewa how many months kulipa?
4 months, I think 4 5.
Yes. For us, nasikia Wasapere ati nini ishangi, rorasho ishangi.
Exactly, hata hiyo 25 ilikuwa imetosha.
Z.
Ruracio rutithiraga. Unafaa kulipia forever. Naenda na thao mbili.
Z. Unamaliza alafu unaendelea kulipa hizo zingine mamangu anaenjoy. Cause unakaa na mtoto wake.
So nilishamaliza.
Of course ile. Si ulimaliza, acha tuambie watu story ulimaliza.
We?
Anyway. Ukalipa.
Baada ya tukapeana 25,000, tukatoka nje tukapiga sherehe. Hapo I think ndio nilikuwa na sigh of relief.
Kabisa.
Tukapiga sherehe, tukapiga sherehe, and then after the sherehe I got so sick hata sikufanya after party. And I think ili come in handy sababu nilikuwa na kitu. Na wajomba huko wameningojea, oh, lazima utusondeke leo. Wanasemanga lazima utuchunge.
Kabisa.
Niliwachunga. Mimi niligonjeka nikaenda nikalala.
Oh. My mom was so disappointed. I can't say mad. She was very disappointed. Hata by the time hata hatukulala home hiyo day, si ndio? We actually went to Eldoret tukalala LD.
Nakumbuka hiyo siku.
Unakumbuka hiyo day? Unakumbuka hiyo day?
Sasa wacha nikwambie. Baada ya 4 baada ya
4 months. Actually, we had the best ruracio ever.
it was awesome.
Food was perfect. Deco was perfect. Outfit was perfect.
Everything.
Everything was good. As in, we had everything that I had planned and I envisioned in my ruracio. I actually saw it to pass. Apart from hiyo part yenye bwanangu alikuja mkono tupu. Alikuja na 25,000.
Tulikuwa na 25,000.
Oh, walikuwa kuja na 25,000. Otherwise, the rest of the part was so beautiful. It was the talk of town, manze huko. And I was so happy.
It was nice.
Hey, actually, MC was so good. He's a non-owned Kalenjin radio host and a very good MC. So everyone was perplexed. Hey, Otoyo naye huko alikuwa why, as in, guys were just amazed.
It was okay.
Yeah.
Sasa niseme ama niwache?
Sema. Hata watch.
Si, wewe toa kelele hapo.
Mom hata watch.
Sasa si Si tukaagree 4 months.
Yes.
Mi sina kakitu.
Aki.
4 months zikaisha.
Yes.
My mother in love akaanza kunipiga na ma message.
Aki ya Mungu.
Kwanza akanitumia article. A mother in law sues son in law for not paying dowry. Presha iko huko.
Mother akiwatch by the way. Wasn't me.
Ni wewe umesema tuseme.
Wasn't me. Wasn't me.
No, no, it's you have said. Mom, ni wewe amesema tuseme.
Mam, by the way, sikia mam, wacha by the way niambie mam. Mam, sisi ni wasee uinspire watu huku. So wakisikia story yetu watakuwa inspired. Sawa mami?
Na ni kweli ulikuwa unaitisha tu ile kitu inafaa kuitishwa.
Ulikuwa unaitisha mali yako mam. So mtu asikwambie kitu.
We, my friend, nikakaa kidogo. I think after every 3 weeks sikuwa nakosa ka message. Nilikuwa na pressure.
Guy.
Nilikuwa na pressure mpaka kuna siku niliita wazee nikauliza tufanye nini. Alafu shida hizi events, event ikiisha, manzi watu kusahau kabisa, people forget about it. Alafu sasa mimi nilikuwa solo.
But ulikuwa unataka ulipiwe bibi?
Ah, hiyo sikuwa nataka nilipiwe.
Oh.
Nikachanga changa pole pole pesa, nikachanga nikachanga, message tu zinakujanga, anga sijui what, anga sijui, anga hii. Mpaka alikuwa niambia nimpeleke kwao, naogopa. Juu ushaona mzazi anakuangalia, akuulizi chochote lakini macho iko na swali. Ni kazi ile za so uliamua aje? Unakaa tu na mtoto wetu hivyo bure. Nikapigiwa simu na anko yako mwenye alikuwa na officiate hiyo kitu, akaniuliza, sasa wewe uliamuaje?
Yes.
Unajua wazee wanasema ulidanganya, hata usiuchangamke.
Oh yeah.
Manzi sasa hiyo life yangu financially iko mbaya, yani sina any direction ya finance.
Auoni mali unaweza toa half an M plus.
Ah, wewe unasema Mungu.
Aki.
Ha, Mungu si Mungu.
2018 towards the end.
Ah, wacha makazi, makazi njoo.
Kamami happened.
Makazi njoo.
Kamami happened.
No, Terence Creative happened.
Transcriptive. Gani?
Unajua Terence Creative ndio imeunda hizo vitu zote.
Si time brand Kamami ilitokea?
Sasa kama mimi kutokea ikaanza kuleta makazi.
Manze.
Kusanya hapa. Nikikusanya hapa, yani nikipata do hivi kale kaatiko ka mother in law sues.
Manze. Mtu wa kwanza.
Nasema wazee twendeni, pelekeni, pelekeni. Ya mwisho.
Yeah.
Ya mwisho I think nilitumanga kwa simu.
Eki, ulitumanga kwa simu.
Nilituma kwa simu saa hii, nikangoja, kulikuwa na limit hiyo siku ya 150 150.
Sasi. Yeah.
Nikangojanga hiyo usiku nikatuma nusu, hiyo ingine nusu asubuhi. Nikamalizana nayo.
Aki.
Nikaingia kwangu nikaangalia hivi nikasema, ha, nafaa kupewa receipt ya hii kitu. Kijana nimestruggle bana Nairobi bana.
Kwanza alikuwa ananiambianga. Kwanza alikuwa tukiona differences kidogo anasema mimi mama yako ile siku nitamlipa. Ile siku nitamlipa. He? Ya mwisho alituma bro. Alituma ya mwisho. Karibu tena zaweke bash na sasa hiyo ameumia kwa mfuko. He, he, he.
Nilisikia fiti.
Mama yake the acting mom saizi kusikia Terence alilipa mahari na M-Pesa alikuwa amejam. Alikuuliza nini?
Walija. Walija, mbona mtu hafai kufanya hivyo? Juu unajua sana nilikuwa natumanga wazee. Ingine nikasema wacha nitume niambie wazee because huwezi jilipia. So nikatuma wazee nikawaambia hii nilituma bahati mbaya juu ya hasira, lakini twendeni basi ndio mconfirm tulishalipa deni. Na nikalipa deni.
Yeah.
So guys, as we speak right now, hii ni kitu imelipiwa. Nimelipa fuliza yangu nikikohoa. Saidie sukari hapo. Faster.
Oh, I see. See. Anyway, that's how our show was, guys. We really had amazing time.
Moral of the lesson.
Yeah, moral of the story. Moral semanga moral of the lesson.
Moral of the story. Mwanaume jipange.
Aki.
Hautalipiwa hii kitu.
Yes, yes.
Na ukipata utakushika mkono, please simama nao. Ukipata pesa ya kuenda kulipa mahari ama anything else, always prefer not to carry it in cash because majaribu ni mengi.
Thank you. Majaribu ni mengi. Thank you very much. Underline majaribu.
Na unaweza ibiwa ama pesa ile iweze kupotea. Unacheka nini Jo?
Ni kama kinajua wana feel vile mimi na feel, lakini I will not speak for them.
It's okay, everybody is entitled to their opinion, but mimi nimesema ukweli yangu.
I will not speak for them. Wacha tumalize hii shoot alafu niulize timu yangu, what do they think? What do they think what I think?
Everybody thinks, please write kwa comment, but nimeshawaambia ukweli wangu, hakuna kitu kingine nitaongezea kwa sasa juu hakuna.
Yes.
Yes. My take too, you don't have to have so much to do to officialize.
Na si lazima ikuwe kubwa, boss. Kuna watu wanaoananga hata na so 100 shillings.
Na si lazima ikuwe kubwa. Kabisa, exactly. And then there's something also about just officiating. If you still there, umekalisha mtoto wa mtu kwako. Eh?
Na hujawekelea.
Hata jameni peleka tu sukari.
Jo ni wetu.
Fanya tu ikuwe event.
Jo una
John wetu tunaongelesha? Uko sure? Si wewe. So, that's all.
Fiska ama yenu tu ni
My final take ni God comes through in the least ways. Sikuwahi jua tutamaliza hiyo mahari with the shortest, okay, those are shortest time. Sikujua itaisha yani.
Nilichelewa.
Unaget? Sikujua itaisha. So that's how our show was. We are here.
Alafu si lazima pia ubuy pete expensive then and even after.
Yeah. You don't have to propose with an expensive ring. This one, do you know this one is 4,500? Who is Johnny at 4,500? To date, I fed. To date.
Ni ile mapenzi iliekelewa ndani nayo.
But something is telling me that I need a new ring.
What something?
Something, something.
Sasa hiyo ni roho ya nini? Ya materialism.
Something. Something is telling me.
Hii kitu inafaa ikemewe.
Anyway, guys, thank you for watching. I hope this story gets to inspire you. This story gets to tell you that things happen, and sometimes they might be bad.
Hata ukiibiwa you will conquer.
Sometimes they might go the good way. Yeah, you will conquer. Imagine we still did our Aurora show with 25,000.
With love.
Yeah, that's it, people.
Yeah.
That's it.
Yeah, until next time, subscribe to my YouTube channel.
Until the next time, my people. Adios.
Adios, adios my brothers. Mbona unashuku hiyo story?
Kwa sababu nashuku. But this uniambia tu leo kweli.
Unashuku nini? Na hakuna ukweli iko hapo, that's the truth.
Imagine nimesha change. As in nilisha accept. Hata sasa ukiniambia, by the way niambie tu ndio niachange kufikiria vitu zingine.
Nimeaccept.
Unajua nilikuwa nimekubelieve.
Eh?
Nilikubelieve hiyo day.
Niliibiwa.
Kweli babe? Aki babe niambie tu ulienda casino gani?
Si kuenda kasina mtu.
Babe, look at me and tell, look at me in the eyes.
It's still the same.
Which one?
Why do you want me to change it?
See, because I know you want gambled if then you played us.
I've already said my testimony. No further questions, my lord. I've already witnessed. Nimesema ukweli.
Can we ask the jury if they think?
The jury will answer.
The jury, please let us know if you think what Terence is saying is the truth or what I'm thinking is the truth.
All you can ask all gamblers on the night of
Please. 13th, 2017.
13th, 2017, kama tulikuwa nao.
My Lord, did you see my husband in any casino? Please, by the way, unaweza pata hapa fan wako fulani mlikuwa na yeye hiyo siku.
The nays have it.
Adios, my people.